Kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini hiyo haki uliyoipata na neema uliyoipata ya Yesu kufa pale msalabani, Yesu kumwaga damu pale msalabani, lile ni agano lililopita agano lingine lolote. Amen. Ni agano lililopita agano lingine lolote, kwa sababu agano halifi hivi hivi. Agano halifi hivi hivi. Na ukivunja agano unapata shida. Ndio maana unakuta walioenda kwa waganga wa kienyeji akapewa masharti, maana yake ameingia kwenye agano. Agano ni mapatano katika ulimwengu wa roho, mkataba. Maana ya agano ni mkataba kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wamekubaliana, wamepatana, wamewekeana hilo agano kwamba bwana, mimi nakupa mtoto sawa, lakini kila mwaka utakuwa unaniletea mbuzi mweusi wa mwaka mmoja, alafu awe ana hivi na hivi na hivi. Alafu unapoingia ndani, unapomleta huyo mbuzi unatembea kinyume nyume, alafu yani ndio atukuzwe Yesu aliyetufia msalabani na kutupa agano lipitalo agano zote. Amen. Sasa unakuta mtu atafanya mwaka wa kwanza, atafanya mwaka wa pili, atafanya mwaka wa tatu, baadaye akianza kulega sasa kutimiza lile agano, anaanza kupata madhara. Hata wanaopata mali za masharti, akiambiwa kwamba awe anaoga usiku wa manane saa 12, yani usiku wa manane saa 9 labda tuseme, au saa 10, atoke uwanjani, au avue nguo, au anaoga pale. Lazima, kwa sababu kwenye agano lazima utapewa masharti. Lazima utapewa sharti la kufanya. Umeona? Sasa utakapoanza kushindwa kuanza kutimiza kile kitu, maana yake unaanza kuvunja lile agano, unaanza kupata madhara. Maana yake ni kwamba umejienda kujifungamanisha na hayo maroho. Amen. Lakini yuko Yesu. Hata kama uliweka agano ya aina ipi, hata kama uliweka maagano ya aina gani, ukijitambua tu, ukaamua kumpa Yesu, ukaamua kumpa Yesu maisha, yani Yesu unajua ni mwenye huruma. Agano zote zinavunjwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu Yesu agano lake ndo agano kupita maagano mengine yote. Amen. Lakini Yesu hawezi kuja, yani damu ya Yesu haiwezi kuja kwenye maisha yako bila wewe kuamua. Amen. Yani ulimwengu wa roho unataka maamuzi yako wewe, unataka kujitambua kwako wewe. Amen. Sasa ujifike mahali ujitambue kwamba oh, kweli nilikosea, niliweka maagano. Na maagano yani maagano yanafuatilia. Maagano yanafuatilia, mimi nakwambia. Kama usipoamua kutoka kwenye hayo maagano, kuamua kuvunja hayo maagano, maagano yanafuatilia na yanafuatilia kweli. Yaani yanafuatilia. Amen. Ndio maana unakuta kuna kizazi kilifanyaga maagano labda kizazi sijui cha ngapi, wanaanza kufuatilia mpaka kwa vizazi wengine hata ambao hawajawahi kuwepo, hata harufu yao haikuwepo. Ndio maana watu tukija kwa Yesu tunaanza, aliweka agano nani? Mkamalizane huko. Mimi sikuwepo, sikushiriki, kwanza yanihusu. Amen. Sikuwepo, sikushiriki, hayanihusu. Amen. Sasa watu wengi hichi kitu hawakielewi. Wanafikiri kwenda kwa mganga kienyeji, si nienda tu kwa mganga kienyeji, mtoto alikuwa anaumwa. Umeenda kuweka agano kwamba wewe na yule mtoto wako wote ni mali ya shetani. Ujue usijue. Ndio maana tunakufumbua macho mapema kabla haijaja ile siku mbaya. Na ndio maana unakuta mtoto kila akiumwa lazima utampeleka kwa mganga. Kila akiumwa lazima utampeleka kwa mganga. Alafu kitu kingine, umepata mtoto, ulikosa watoto kweli, ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Hatujakataa kukosea, kila mtu amekosea. Yaani aliyopita yamepita. Wewe anza kujitambua kuanzia sasa kwamba kweli nilienda kwa mganga wa kienyeji nikafanya hiki, nilienda kwa mganga wa kienyeji nikapata hawa watoto nikafanya hivi. Lakini sasa madam nimetambua kwamba kumbe hawa watoto wa kwa mganga wa kienyeji sio wa Mungu, na watu wakawa wao wa Mungu, mpaka mimi niamue kuwaweka kwa Mungu. Amen. Yaani mtoto uliyempata kwa mganga wa kienyeji, hakuna ufalme unaweza ukatindikana kwamba eti umpate mtoto kwa mganga wa kienyeji alafu awe mtoto wa Mungu. Ndio maana ukitaka unakuwa na vituko vya ajabu. Yaani unakuta mtoto yani ni wa maajabu, yani watoto ni wa maajabu yani. Mbona unamuongoza? Ndio maana hata tulivyokuwa tunasoma shuleni, mtoto akiwa anafanya vituko sana, wanasema wewe mtoto ulipatikana kwa mganga wa kienyeji nini?
Anajua kwamba mtoto anayefanya vituko vya kupita kiasi huyu ametoka, yani lazima atayafanya huko aliko, yani maroho alionayo ni hayo atakayoyafanya hayo. Na msipokaa sawa, mtoto anaweza akawa mchawi akiwa toka mtoto mdogo sana. Umeona? Tena si ajabu toka tumboni, kwa sababu mganga hawezi kukupa wewe kitu cha maana. Hawezi kukupa kitu cha maana. Yeye ameshaweka, amewekeza hapo, yani amewekeza. Anajua hapo tayari ana roho kadhaa hapo. Shida yote ikitokea utakimbilia kwa mganga. Mtoto akiumwa usimpeleke huyu mtoto popote. Akiumwa hakikisha unamleta hapa. Kwamba ndo mnaenda kuyadinua na kuyaninua hayo maagano. Amen. Agano halifi hivi hivi mpaka lije agano lingine livunje hiyo agano. Amen. Sasa kama ulitokea ukafanya kitu cha aina hiyo pasipo kujua, pasipo kuelewa, kama uliweka agano kwa shetani, umeona? Kama uliweka agano kwa shetani, agano la huyu Yesu Kristo wa Nazareti lina uwezo wa kuja kuvunja kabisa na kuteketeza na kuharibu na kumfungua kabisa huyo mtoto, au kufungua hata we mwenyewe kabisa, na ukawa mali kamili ya Kristo. Amen. Na pia sisi wa kwa Kristo tunaweka agano kuwa mali ya Yesu Kristo wa Nazareti pekee. Mali ya Yesu Kristo wa Nazareti pekee, no matter what. Yaani mimi ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani kwamba mimi milki yangu, yaani mimi ni ufalme wa nuru, ni ufalme wa Yesu. Yaani kwamba mimi hata nikikaa hapa, yaani mimi hapa nilipokaa, hapa nilipo hapa. Yaani shetani hana fungu wala sehemu kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi hanihusu na wala hana sababu, hana haki ya kunihukumu, hana haki ya kunidai chochote. Hata kama mimi nitakosea mimi, shetani hana haki ya kuniletea no. We, kaa pembeni, sikuhusu. Yaani tunaona maana ya agano hapa. Tumeona maana ya agano hapa. Yaani agano kwamba wewe unakuwa ni wa sehemu fulani, alafu officially. Yaani unakuwa ni wa eneo fulani alafu linalotambulikana. Amen. Na ndio maana shetani ukienda kwa mganga kienyeji hawezi kukuacha bila agano. Niletee kuku jogoo mweusi, au niletee sijui tetea, sijui jogoo tu alifanyaje, aliyebinuka hivi, aliyefanyaje. Yaani lazima kuwekee kitu, utapeleka pale. Na ukipeleka pale atakwambia yaani lile ndo agano. Angalia watu waliofanya maagano. Ngoja tuangalie hapa. Amen. Kutoka 24:7-8. Kutoka 24 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano, akakisoma masikioni mwa watu akasema. Akakisoma masikioni mwa watu wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutayatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyiza watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Amen. Kama kwa Mungu huku watu waliweka agano kwa namna hii, na wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji umepeleka kuku, umechinja damu ile, au ameenda amekuchanja sijui chale, damu ile akachukua akaweka sijui kwenye kidude gani hivi, anaweka sijui kwenye kinini. Oh my dear friend, ni wakati wa kuamka mapema. Amen. Pale ulikuwa unaweka agano. Amen. Hayo ni maombi ya agano. Sasa uliomba kwenye giza, ungekuwa umeomba huku kwenye nuru, ingekuwa ni bora sana kwako, kwa sababu tukiweka maagano huku kwa Mungu wetu, tukiweka agano huku kwa Mungu wetu, hakuna kitu cha kunigusa mimi hivi, kwa sababu milki yangu, yani ufalme wangu unanipigania huku, kwa sababu mimi ni wa eneo fulani officially. Yani mimi ni wa eneo la nuru huku officially. Shetani anajua hana mamlaka na mimi, wala simuhusu, wala yeye hanihusu, hatuhusiani. Hata harufu yake siitaki, hata harufu. Kwa hiyo hawezi kuja kusema kwamba atoke huko, hata kama kwa mfano mmepanda kwenye gari inataka kutokea ajali, hata siku moja hawezi kusema anaweza kunywa damu ya mtu ambayo ina agano na huyu Yesu. Haiwezekani. Amen. Sasa kama uliweka agano, na agano kama nilivyosema, agano linakuwa lina kitu pembeni yake. Kama hivyo umeenda kwa mganga kienyeji na kuku, na mbuzi na ng'ombe na nini na hivi, mmechinja damu, mmefanya hivi, yale ni maagano. Watu wajue, watu wasijue. Umeweka agano kwamba wewe ni mali ya shetani, kwa sababu ukienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji yoyote anafanya kazi ya shetani, kila mtu anajua. Na ndio maana hata anaenda kwa mganga wa kienyeji anajijua. Haiwezekani mtu amepanda kwenye bodaboda halafu akakutana na kundi kubwa la watu, anaenda kwa mganga wa kienyeji hapo, alafu njia haielewi au amesahau njia, alafu akafika katikati ya umati wa watu akasema, habari zenu wazima, nilikuwa namuulizia mganga fulani yuko hapa, mnamjua? Hamna, hayupo mtu, hayupo. Hayupo. Atatoka, watashuka, watamuita mtu mmoja pembeni, njoo. Atasogea, bwana usituelewe vibaya, lakini usituelewe vibaya, tulikuwa tunamuulizia mganga fulani, lakini usitufikirie vibaya. Maana yake ni nini? Anajua anachokifanya si sahihi, anaenda kwa mtu ambaye si sahihi. Sasa imagine mtu amepanda kwenye bodaboda, anaenda kanisani, alafu aliambiwa labda kanisa liko sehemu fulani, alafu alielewi kuna kundi la watu pale. Unajua atakachokifanya? Yuko juu ya bodaboda tu pale pale. Sasa hizi jamani, tuko tunaulizia kanisa fulani liko hapa. Kwa sababu anajua anachokifanya ni sahihi. Amen. Ni kama vile mtu ambavyo hawezi kuulizia gesti, hawezi kuwa kwenye bodaboda akaulizia kwenye umati wa watu, naulizia gesti fulani, eti kuna gesti fulani naitafuta hapa. Hayupo. Watu wanajua wanachokifanya. Amen. Kwa hiyo kama unajua kabisa unachokifanya kwamba umekosea, make sure unatengeneza. Amen. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa fadhili. Haijalishi ulifanya nini. Nimeongeza maombi mawili, hizi aina mbili za maombi nikiwa na maana sana. Amen. Nitasoma Mwanzo 15. Nikiwa na maana hiyo kwamba watu wanaweka maagano bila kujua. Na mbaya zaidi sasa, hawaweki maagano kwa Mungu, wanaweka maagano kwa shetani. Ni heri ungeweka agano kwa Mungu huku, hili agano kwa Mungu lingekulinda. Amen. Ni heri hata kabla mke wako ana mimba, ukaweka agano kwa mtoto wako huyu akiwa tumboni kwamba Mungu, huyu mtoto wetu ni mali yako Yesu, mtunze wewe, mlee wewe, fanya utakavyoona wewe, mtumie kama chombo, awe ni mali yako. Tunaweka agano, mkatoa na sadaka madhabahuni, mkamkabidhi huyu mtoto kwa Mungu kabla hata hajatoka tumboni. Hili agano litamfuatilia siku zote za maisha yake. Hata akitaka kufanya kosa fulani, anakuta tu hapendi kukosea, hapendi kuwa na marafiki fulani, hapendi kuwa na watu fulani. Mimi marafiki fulani mbona siwaelewelewi, naona wafanye vitu hivi. Agano linamfuatilia. Amen. Lakini sasa watu baadaye ya kuweka agano na Mungu wanaenda kuweka agano na shetani pasipo kujua labda, au kama kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kutokujielewa. Sasa wakati umefika, tujitambue, tumrudie Kristo. Amen. Agano la Kristo, damu ya Yesu Kristo inaweza kuvunja maagano yote ambayo yamewekwa chini ya mbingu hii. Hata kama we nani ameweka hilo agano, hata iwe ni kwa kusudi gani liliweka hilo agano, Yesu Kristo wa Nazareti kwa damu yake ile aliyomwaga pale Kalvari ina uwezo wa kuvunja kabisa hayo maagano. Amen. Mwanzo 15:1 hadi 21. Mwanzo 15:1 hadi 21. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Anaota. Ndio maana mimi nawaambia tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Mambo yote mimi nimesoma kuanzia kitabu cha Mwanzo. Yesu amenipa neema. Nimeifuatilia Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kumbe mambo yote yaliyokuwa yanatendeka yote yalikuwa yanatendeka sana ulimwengu wa roho. Ibrahim alipokuwa anaongea na Mungu nyakati zile zote, mimi nilikuwa najua labda Mungu alikuwa anashuka hivi anamwambia Ibrahim, Ibrahim, kantolee mtoto wako Isaka. No, kila kitu alikuwa anakiona kwenye njozi akiwa amelala kwenye ndoto. Nikaja kushangaa na kuchoka sana, hata kumbe Sulemani Mungu alivyomwambia omba lolote utakalo nami nitakufanyia. Nilifikiri kwamba labda alikuwa amekaa tu kwenye jumba lake kama hivi nilivyokaa mimi hapa, alafu ghafla akaanza kusikia tu sauti, Sulemani, Sulemani, omba lolote utakalo. Hapana, alikuwa amelala, alikuwa anaota ndoto.
Amen. Alikuwa anaota ndoto. Yaani tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Tunakuja kumuona Yusufu. Yusufu alianza kuota ndoto toka akiwa mtoto mdogo sana, kwamba anaota nyota na sijui na mwezi vinamsujudia, pamoja sijui na nini na nini vinamsujudia. Anaota hivi, anaota hivi, anaota hivi. Mwisho wa siku ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hakika nakwambia tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima sasa sisi tujifue kwenye ulimwengu wa roho, tutafute nguvu, tuwe na nguvu.